Week kumekuwa na kurushiana maneno kwingi sana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, na ilikuwa ni waziwazi kabisa kupitia Instagram account za wawili hao, wakawa wanarushiana maneno, wanasemana na nini. Wewe hukuonesha kupendezwa kabisa na lile tukio, na uliandika kuweka wazi namna ambavyo unachukizwa na lile jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Rayvanny, kitendo cha kurushiana maneno waziwazi. Sasa tunatamani kujua ama tunatamani uzungumze leo, kwa sababu ile uliandika. Sasa kwa maneno lile swala lilikukera kiasi gani na una lipi la kusema?
Wapuuzi ni wapumbavu. Mziki wa Bongo Flava unapotea sasa hivi kwa sababu ya kuendekeza malumbano. Kwani mziki wa taarabu ulipotea vipi? Mziki wa taarabu ulipotea vipi? Na kuuliza wewe mwandishi.
Ni kwa malumbano.
Mziki wa taarabu ulipotea kwa sababu ya malumbano. Wakawa hawatungi nyimbo kwa sababu ya jamii, kwa mashabiki wao. Anatunga nyimbo anamwanza Mwijaku ikoje, natunga nyimbo kwa sababu ya Mwijaku. Baada ya kuanza kutunga nyimbo kwa sababu ya mashabiki wako, ukapotea taarabu na haiwezi kurudi. Na sasa hivi ndio Bongo Flava inaelekea. Jana nilikuwa na Diamond pale namwambia, rudi kwenye uwekezaji, mziki ushakushinda. Kama Harmonize na ule pale wanakaa na uchana maneno, mziki wa Bongo Flava ishaisha.